Ismail Purdali alifanya kazi na jeshi la Marekani kwa Afghanistan kwa miaka kadhaa. Alipigwa risasi mkononi na Taliban mwaka 2014 na kupoteza mguu wake kwenye mlipuko mwaka 2016, na mwezi Agosti mwaka jana aliungana na Afghanistani wengine 75,000 waliokuwa wakitafuta hifadhi nchini Marekani.
نو چې کله من بیا د امریکا دغه پروسه مخکې لاړه، بیا ما ته تر دې حده پورې وویلې.
Nilijeruhiwa mara mbili wakati nikifanya kazi na washauri wa Marekani, na waliniambia kwamba ukienda Marekani utapata msaada wa fedha na serikali ya Marekani itakusaidia.
Lakini baada ya miezi kadhaa huko Austin, Texas, na kushindwa kutembea mbali sana peke yake, yeye hungoja katika nyumba yake kila siku kwa mambo yale yale ambayo yatamruhusu kujenga maisha mapya, kama vile kadi yake ya hifadhi ya kijamii ili aweze kutuma maombi ya msaada wa chakula na kwa matumaini ya kupata kazi. Mambo mengine ya msingi yaliyoahidiwa kwa wakimbizi ni pamoja na masomo ya Kiingereza na maagizo ya jinsi ya kutumia usafiri wa umma. Hilo halijafanyika kwa Purdali na wakimbizi wengine wawili ambao VOA ilizungumza nao waliokuwa katika kitengo kimoja cha kikosi maalum cha Marekani huko Jalalabad, mashariki mwa Afghanistan. Purdali anapopiga simu kwa wakala ambao walipewa jukumu la kumsaidia Refugee Services of Texas, simu hazipatikani, anasema.
Hatuna mfanyakazi wa kusimamia kesi yetu hivi sasa. Hakuna mtu anayetutunza hivi sasa.
Kote nchini Marekani, wakimbizi wa Afghanistan wanaishi kwenye kambi za kijeshi au wamewekwa kwenye nyumba na mashirika ya wakimbizi yaliyopewa jukumu la kuwasaidia kuzoea hali hiyo. Lakini kutokana na idadi isiyokuwa ya kawaida ya Afghanistan waliowasili ghafla msimu uliopita, mashirika yanajitahidi kuwasaidia wakimbizi kupata makazi mapya na kuzua swali kama mfumo uliopo unatosha kukidhi hitaji hilo. Russell Smith ni CEO, mkurugenzi mtendaji wa huduma za wakimbizi wa Texas, ambaye yuko Austin. Alisema hajui hali maalum ya Purdali na ile ya wakimbizi wengine ambao VOA ilizungumza nao, lakini amesema shirika hilo linakabiliana na mahitaji makubwa.
We are more than double our arrivals the first 3 months, just
Tumeona mafanikio makubwa katika miezi 3 ya mwaka wa fedha, ila inaniuma sana kuona kwamba baadhi ya watu wengi hawaamini kinachoendelea katika uchumi, ila najua kwamba tunafanya ila tuwezalo katika kuajiri.
3 months of this fiscal year. So it hurts me to think that people are know that we are hiring like as fast as we can.
Miundombinu ya makazi mapya kwa wakimbizi wa Marekani imekumbwa na kuzorota kwa miaka mingi wakati wa utawala wa Trump, wakati ufadhili wa serikali kuu ulipokatwa, alisema Elizabeth Ferris, mtaalamu wa sera wa wahamiaji katika chuo kikuu cha Georgetown.
And at the same time, you've got
Na wakati huo kuna hili ongezeko kubwa la idadi ya watu. Kuna shinikizo kubwa la kuhamasisha watu kutoka kwenye kambi haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo basi inaweka shinikizo kwa mashirika haya ya ndani na kwa wakimbizi wenyewe.
Kuanguka kwenye nyufa ndivyo Fazula Muhammad anahisi kama yeye na mke wake na watoto 10, ikiwa pamoja na mtoto mchanga, ndicho kimewatokea.
مننه کوم چې دا راځي زموږ پښتنه کې.
Nyumba hii ina watu kama 12. Sisi ni kama wanyama, unajua. Kunapaswa kuwa na haki sawa za binadamu.
Alisema aliambiwa kodi yake ya dola 2300 kwa mwezi ni ya juu sana na kuweza kustahiki kulipa malipo ya kila mwezi ambayo wengine hupokea. Amekuwa akiishi kwa misaada ya chakula ambayo jirani yake alimsaidia kuomba na baadhi ya akiba fulani kutokana na kufanya kazi na jeshi la Marekani huko Afghanistan. Ni simu na ujumbe wake wa simu kwa RST, Refugee Services of Texas, haujibiwi. Msemaji wa huduma za wakimbizi wa Texas alipinga dai hili na kusema familia zote zimepokea malipo mengi ya usaidizi wa fedha taslimu, lakini alikiri kwamba wakala hao ambao wamesaidia kuwapatia makazi wa Afghanistan 800 katika eneo hilo katika muda wa miezi 4 wako nyuma ya ratiba ya kutoa huduma kama vile kufundisha Kiingereza na kujifunza jinsi ya kutumia mabasi.
And there's plenty of money to assist.
Kuna pesa za kutosha kusaidia familia moja kwa moja. Kwa hivyo unachonielezea hakiendani kabisa na jinsi washirika wetu wanavyofanya kazi, na ingetulazimu tuangalie swala hili kwa makini sana.
And it would really require us to look into the matter very carefully.
Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.